Chifu wa kata Malakisi Protas Lutore amesema mshukiwa alinunua shamba eneo hilo na baadaye wakaanza kuzozana na mwalimu huyo. Lutore ameshtumu mauaji hayo na kuonya wakazi dhidi ya kuwauzia wageni mashamba yao bila ya kuwakagua. Chifu huyo amesema jamii ya Malakisi imepoteza mwalimu ambaye alikuwa tegemeo kubwa, akitaja mauaji yake kuwa pigo kubwa katika sekta ya elimu ya eneo hilo.
Onyo kwa wale ambao wanataka kununua mashamba hapa, kama sisi tukiwa watawala, lazima tuwe na stakabadhi, tujue wanatoka wapi na historia yao, ili wawe wakikaa na uhuru pia.
Kwa hii area hakuna usalama wa kutosha, kwa sababu huyu kijana inasemekana hapa awali, hata chifu ako na hiyo ripoti kwamba huyu kijana sio mtu mwenye tabia mzuri.
Mwili wa Evans Wafula unahifadhiwa katika chumba cha kuhifadhia maiti cha hospitali ya Bungoma. Winnie Atieno, QTV.